I knew that was the right time yangu kufanya hivyo.
Okay.
So we went to the gate na nikamwonyesha. Baada ya kumwonyesha, kuna cousin yake alikuwa hapo, akasema anataka kwenda washroom. Na nipata. Na mimi nikamwambia ni sawa, hata tunaweza ingia tukipiga double then tutoke niende ni wa drop. Wanisikia?
Why did you call your driver?
I called him so for him to drive me home because he came with my cousin and we couldn't have fit in the car as seven people.
So why are you driving yourself?
So I told them to come to take an Uber and follow us.
Okay.
That's the reason. So we proceeded to the house.
Okay. So cousin ameenda kwa bathroom, baada ya bathroom kapiga shot.
Nani ameenda kwa bathroom? Oh, ya Mutanu, ya Mutanu.
Cousin ya Mutanu was pressed.
Yes, so si tumepanda tumeingia kwa nyumba.
Akaomba kwenda bathroom.
Sasa after tumeingia kwa nyumba, ndio mimi huyu nikauliza mnataka nini? Cousin ameenda kwa washroom. There is a video that was circulating yenye Jeff alirecord. Hiyo video hata akirecord Jeff hakuna kitu alikuwa anafanya bila kuniambia. Aliniambia acha ni record, niambie mam tumefika tuko kwako. He recorded that na mimi nilikuwa kwa simu na mtu mwingine nikimuelezea njia ya place alikuwa anaenda na nikimwambia venye ata access. Sasa no wonder unaonanga kwa hiyo video unaona wasichana wangapi? Wawili, na kuna msichana mmoja, walikuwa watatu. So kuna msichana mmoja mwenye hayuko. Sasa tumeingia, wao wakasema wanataka maji, nikawapa maji. Huyu cousin mmoja wa Faith akasema aliona shisha bong kwa nyumba, akasema yeye uko na bong, mimi napenda kuwasha shisha sana. Akaenda akaanza kuwasha nini shisha. Mimi na mimi nikachukua gitaa tukaanza kucheza muziki tunaimba. Sasa hiyo ni unaona ni kaa sherehe inaendelea Masawe. Dakika kidogo cousin yangu na driver wangu wakakuwa washafika na wakaingia kwa nyumba. Baada ya kufika, cousin yangu hucheza gitaa, like I told you, kuna wakati he's actually perfect in guitar than I am. So nikampatia gitaa, wewe cheza. Sasa hawa baada ya kuwapa maji, Jeff yeye alisema anataka hapendi whisky, that is the word yenye alitumia. I didn't expect him akuwe maybe anaweza differentiate cognac na whisky. Akasema mi sipendi whisky na naona uko na gin hapo, nipatie gin. Kulikuwa na Tanqueray haijafunguliwa na kuna tonic. Ni mgeni wangu ya ameitisha. Mimi ukija kwangu na kuuliza unataka nini, sikulazimishi. Wasichana walisema wanataka maji, nikawapa kila mtu glasi ya maji. Kijana akasema anataka gin, nikampatia gin, Tanqueray yenye haijafunguliwa na nikampatia tonic. Then nikamwambia juni kwangu we tutatoast na wewe, mimi sitakunywa maji na wengi. Akaeka, nikakunywa na yeye akakunywa. So mimi juu ya venye hiyo kumix, yeye I think hakuwa anakunywa sana because mimi after nimepiga hiyo yangu, mi nilizima nililala kwa kiti. After nimelala kwa kiti ile nasinzia, nimeacha hawa roughly 4, 4, 4 30s, 4, 4, yes.
Saa ngapi saizi roughly? Ikielekea saa 11 asubuhi. Okay.
Sasa mi nimesinzia wapi hapo? Ile tu na unajiekelea tu kwa kiti. Kando yangu ni Faith, kuna msichana mwingine kando yangu ni Faith.
Karibia mic.
Oh, nadhani niko nyumbani, pole. So kando yangu ni Faith, cousin yake mwingine, driver wangu Chris ako amekalia kiti hapo juu na Jeff ako hapa kando. So Jeff hata anajifunza mugithi hapo. He's really enjoying. Mi nimelala, nilishtukia na tapiwa tapiwa, Fatxo, Fatxo. Nani mwenye ananitap? It's Faith Mutanu. Faith Mutanu was supposed to do deliveries in the morning. She kept on telling me that even time tulikuwa kwa klabu. Actually, the reason is why tulitokanga mapema sana ni juu ya hivyo, ni juu anafaa kwenda kufanya deliveries. So that's the reason is why we couldn't have, tukitoka klabu hatukuambiana twende tuendeleze sherehe, ni twende niwaeke juu anafaa ndiye akafanya deliveries kesho. So ananitap, naamka napata a green app kwa simu. Green app inamaanisha Bolt. Ashaitisha Bolt, anataka kwenda nyumbani. Nikamwambia Faith, sasa unaona ndo ameniamsha. Hey Faith, hey, siwezi ruhusu, siwezi kubali ujipeleke na ni mimi mwenye niliwaleta na huku our initial deal ilikuwa mimi niwapeleke wapi? Kwa nyumba. Then tena ati muinkae cost ingine ya Uber, hapana, let me take you. So I walked out with them, the three ladies.
Bado umemwacha Jeff kwa nyumba.
Sasa hapo ndo nimemwacha anacheza mugithi, anajibamba, he's happy, he's having fun.
Alive.
My driver is smoking shisha, my cousin is playing guitar for Jeff. Jeff is trying to sing mugithi because ni wale vijana ni wa Kikuyu but ni mtu uptown, so hajui hata Kikuyu vizuri, so anajaribu kuimba hata mugithi, anajaribu hata kukumbuka ka moja word moja ya mugithi. You getting me? So he's really happy, he's really having fun. Ndio mimi huyu nikapeleka wasichana. Baada ya kupeleka wasichana, nikajiambia Masawe, kama nilivyokuambia, tukiwa kwa klabu, mimi sikukula, wengine wakikula. Nikasema acha niende pale Lumumba Drive, juu ni Lumumba. After nimeingia Park University kuweka wasichana, niliwaeka in like 5 minutes at most. So nilitoka kwa nyumba kitu 4:47. Haya, nikatoka nikaenda nikawaeka by 4:52 or 4 something nilikuwa nishafika kwa hiyo nyumba yao kwa gate, nikawa drop na mimi nikaendelea. Nikaenda pale panaitwa Lumumba Drive ninunue sausages na mandazi juu mimi niko njaa, ndo niende nikule kwa nyumba. Wanisikia Masawe? Niende nikule na tukule na wale wengine wenye wako kwa nyumba wenye walisema pia wako njaa. So penye nilipark hivi Lumumba Drive, where I parked it around, call it 5, maybe 5 something, the time that I can't know. I think I was quite high that day because I slept immediately. Where I parked, I slept. Nilizima na nililala, niliamshwa na jua, Masawe. Jua inachoma gari kwa kioo, hiyo ndo yenye iliniamsha. Naamka, I know it's quite funny, 9 in the morning.
Saa ngapi sasa hiyo?
I know it's quite funny hiyo kitu nikikwambia hivyo, but that's my trend. Mimi kuna watu wengine wakilewa, mi huimba nasema kuna wengine wakilewa wanatoa nguo, kuna wengine wakilewa wanalala. Mimi I am a sleepyhead. My friends know that. Wengine hawezi jua, but marafiki wangu wote wanajua. So I slept. Nilijisikia saa 3. Kuamka after nimejisikia na nijua ilikuwa inanichoma, ndio mimi huyu nishawa drop Masawe.
Kina Faith bado wako ndani ya gari? Okay.
Niliwa drop mapema kule 5, nilishawaeka. So I slept kwa gari na nilikuwa nakuja kununua mandazi na sausages nipeleke kwa nyumba, kwa hoteli iko tu hapo, si mara yangu ya kwanza nimenunua hapo. So nimezima before hata nitoke, nimeamshwa na jua ikichoma gari yangu, ndo mimi huyu sasa napata gari hata bado iko on, inaguruma, mataa iko on. Nikasema hey, hii ni ile unasikianga walk of shame, siwezi toka kwanza kununua mandazi saa hizi na najulikana gia, hata sikugurumisha juu ilikuwa inaguruma. Nikaenda kwa nyumba, but nikienda nilichukua simu yangu ilikuwa imeanguka hapa, kumaanisha nilikuwa nimesinzia, maybe hata nilikuwa nimeshika kwa mkono, ilikuwa imeanguka kwa floor. The only thing I checked ilikuwa missed calls. Ilikuwa na missed calls mingi ikiwemo za wale wenye walikuwa kwa nyumba, kazini yangu na driver yangu. Haya, nikiingia kwa Redwood Apartment sasa hapa narudi kitu ni 9:05. Nikifika hapo Redwood ndo mimi huyu naona askari huko, maskari wengi wako nje kwa mlango. Okay, akili yangu inaniuliza askari wanafanya nini huku? So mi naenda hata napiga turn hivi ati niingie sasa kwa gate, main gate. Nateremsha kioo, kuna askari walikuwa hapo. Na nawajukia, nawauliza, haya afande, mmesema mtushikie kwetu leo? Unasikia ile on a personal level, mimi okay, unapatanga watu maybe uko na jina, mwingine naye ako kwa sheria, kuna venye mnaweza, you can just say a word to each other, hata si kusalimiana. So niliwajokia hivyo wakacheka. Mi naona sijui hata nini kunaendelea. Then soja hakunifungulia gate ya kuingia. Elewa saizi ni kitu 9:05 ya. Akatoka nje kukuja kuniongelesha. Ananiambia, hey bosi, lazima uandike. Nikamuuliza niandike nini? Yaani unataka kuwa simu nijui? Akaniambia hapana, kuna mtu alijirusha kutoka 12th floor. Sasa tunaandika mtu yote mwenye anaingia na mwenye anatoka. He, kusikia hivyo nikamwambia sawa, ninaandika saizi, nilete karatasi niandike. Akafungua gate nikaingia hapo, akafunga, akaniletea book. I wrote my name and the time yenye nimeingia kwa apartment. Nikasema juu mimi na parkingi first floor sana, acha nisipark first floor, nione ni nani mwenye huyo amejiangusha kutoka 12th floor. Redwood mimi sijakaa miezi hiyo apartment, sijakaa miezi imepita miezi 3 hiyo wakati sasa we are talking of Feb. Kufikia Feb siko nimekaa miezi 3. So I don't even know anyone in that whole apartment. An apartment yenye iko na watu over 100 kitu, because ni apartment iko na privacy sana. Juu hata floor yangu mimi naishi 10th floor. Sijaiona hata neighbor yangu. Sijaitoka nje napatana na neighbor wangu, na kuna nyumba 8 hiyo floor. So unapata nimeambiwa kuna mtu amejiangusha kutoka 12th floor.
Unaishi 10th floor, ameanguka from 12th floor. How is that? Does that make sense?
Ati?
Unasema kuna mtu alijirusha kutoka 12th floor kulingana na caretaker soldier, na wewe unaishi 10th floor.
Sasa hiyo nimeambiwa na soldier watchman. Yes. Yes.
Mbona sielewi hapo?
Sasa unaona yeye ameniambia.
Yeye ameniambia kama venye nimemuuliza, mbona unakataa niingie?
Ni nini kinaendelea? Okay.
So yeye hata ndo mimi sijamuuliza ni floor gani, yeye ndo amerusha mdomo kuniambia kuna mtu amejirusha kutoka 12th floor.
Okay.
So mimi nikaingia. So unaona already kuambiwa
Ukiingia kwa nyumba kulikuwa na kina nani?
sikuwa nimeingia kwanza saa hiyo, naelekea kwa nyumba. Nikaenda nikapark pale hivyo chini. After nimepark, mwili ilikuwa mahali hapa hivi. Unaona? Mahali kama pale na mimi nimepark hapa. So nashuka ndo niende gate iko pale. So kuna pillar, there are pillars za buildings zenye watu hupark. So unaona tu kichwa somewhere hapa hivi, but huku kando kuna nyama nyama zimetapakaa. Unanipata? So I can assure you the pillar imenizuia kuona hata the body itself. Naona tu nywele kidogo hapa tu yenye kichwa imetokea somewhere hapo. So mimi natembea naona nyama nyama zimetapakaa. I can assure you hata sikuweza kuangalia hiyo mwili. Mimi naogopa sana. In fact mwili yenye tu nishaingia kuona hata kwa mochari ni ya nyanyangu toka nizaliwe. Sasa ndio mimi huyu naangalia, sikuiangalia hivi, and even the CCTV footages can show I held my head like this hadi naangalia. Unaona ile unachungulia, hutaki kuona. Yes, you are anxious kuona, but hutaki kuona. Na one thing yenye nataka uelewe ni nishaambiwa pale mtu amejitupa kutoka 12th floor. At least hata ningejua ni 10th floor, ningekuwa ninajua huu ni mtu wa floor yetu, acha nione ni nani, inaweza kuwa ni nani, maybe tushaipatana kwa lift. Sasa mi sijui mtu yeyote, but nishaambiwa ameto. Sasa the only thing I saw kwa hiyo mwili, I can assure you, niliona kichwa imetokana hii part, then nikaona mtu hana suruali. So I just held my head nikiendaga juu si kitu naweza, I couldn't have stared at it. Mimi sijaiweza kuangalia hata nipate gari zimepata accident kwa barabara, sijaiweza kusimama ati niangalie ati watu wenye wameumia. Siwezi, provided naona damu or anything. I fear.
Okay. Yeah.
I went to the house. But nikipita hapo askari nao wamekalia Land Rover yao ready to correct nini hii mwili sasa waende nayo. So mi nikaenda kwa nyumba, but nikipita hapo nikajishika kichwa, yani before niende kwa gate nikasema, oh God, what the hell, why should a person do this to themselves? Unaona venye yani askari wakaona reaction yangu wakabaki wakicheka. So nikaenda kwa nyumba, kwenda kwa nyumba nikafungua mlango nikaingia. Kufungua tu hivi, kazini yangu na driver yangu waligutuka kwa kiti wote wawili hivi, wanaangalia kwa mlango, wamelala kwa kiti, driver amelala hapa, cousin yangu, the seat is an L seat, so the cousin is here, the driver is here, so wanagutuka wanaangalia kwa mlango. Nikafunga mlango nikaanzia kuwapelea story wapi hapo, ui huku chini, ebu endeni muone kuna mtu mwenye amejiangusha, lakini mimi nashuku ameangushwa. These are the exact words I told them. Nashuku ametupwa na au manaijo wanaishingi huku juu, sababu hana trouser, maybe amepatwa kwa demu ya wenyewe, amepatwa na demu ya wenyewe, sasa akatupwa. Unanipata? Juu nimeambiwa ametupwa toka 12th floor. Hawa nao wanaona kaa ni ujinga, nawaambia I am very serious, nawezaje wachezea na kifo? Yani hawaniamini nikiwaambia hivyo. So nikaona hapo hivyo kuna githeri yenye wamekaanga, elewa pia walisema wako njaa. So kuna githeri nilikuwa nimeletwa na mamangu.
Drinks na githeri. Anyway,
Saizi unajua tunaongelea saa 3. Wao unajua wao hawakuwa wanakunywa.
Karibia saa 4 sasa hivi.
Ya, wao hawakuwa wanakunywa.
Okay.
Wao wakiingia kwa club walichukua Del Monte. So this is my driver, so si expect akunywe. Na mimi nimekunywa. So wao, there was a reason for them to do the githeri. Juu wao hawajakunywa. So unaona walitengeneza na wakakula, wamebakisha ingine hapo.
It's okay, it's okay. Don't defend them so much.
So I ain't defending them. I just told them nipe wakani niwarmie githeri. So akienda kuniwarmia driver wangu, driver wangu ni chef. Alikuwa na amesomea hizo vitu but akakosa kazi, so yeye ndo hupika.
At this point umeingia kazini yako, dereva wako, you're not wondering ring, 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 ring.
Yes. Sasa hapa ndo penye, sasa hapa ndo penye, sasa hapa ndo penye, sasa hapa ndo penye, sasa hapa nilimuulizia after unaona kwanza mimi nimepeana story, nimeingia na mshangao ya kenye nimepata, hiyo ndo story yenye napeana. So after nimefika, after sasa nimewaambia hivyo na nimeona wao hawaamini, nikamwambia niekee githeri nikule juu niko njaa, then niende nilale. Then I just asked a general question, na kijana ako wapi? Sasa kijana ni Jeff. Anipata, wakasema alilewa sana akaenda kulala. Oh, that's okay. Amelala wapi? Of course amelala guest room.
So mimi sikushindania na kitu ingine. So nikikula ile githeri nakula nikiogopa, nikiwaambia msinikumbushe hii kitu yenye nimewambia nimepata chini ili niweze kumaliza. In fact sikuweza kukula, nikaipeleka kwa sink, then nikaenda kulala. Nikienda kulala nikaacha nimeambia hawa cousin yangu na driver yangu, na mniamshe saa 6 nafaa kwenda studio. I was supposed to go for a studio at a studio called Studio 56 at 12 noon.
Yeah.
So nikaenda sasa, naenda kulala kitu saa 4, saa 4 ya mchana sasa. In fact I called my girlfriend kumwambia kenye nimepata saa nikiwa kwa bed before nilale. I called her and told her kenye nimepata huko chini. So I slept. Mimi nikalala. Kulala Masawe, nimelala nimejisikia 14:14. Elewa, nimeangalia saa manake nilikuwa nafaa kwenda studio saa 6. So the first thing yenye niliangalia ni ukiamka unamkanga, hey, huenda nimechelewa. Nikaangalia naona ni saa 8 na dakika 14. Kwa hivyo nimelala over 4 hours. So nikavaa, nikaona sitamake kwenda studio, acha tu ni jibu jibu hizi calls, messages kwa kitanda tu. Karibu ifike 3 hapo nikashower. After kushower nikavaa mavazi yangu iko kwa room yangu, hiyo bedroom yangu, master bedroom. So viatu, my shoe rack iko kwa bedroom ya wageni. Wanipata? So after nimevaa nikaingia kwa hii room ingine ili nichukue kiatu. Nikachukua viatu zenye nafaa nivae. On other days I put the shoes down, I sit on the guest room's bed and put them on, juu zinakuanga safi, natoka nikitoka. Si ati naenda kuvalia kwa mlango.
On this day, why was it special?
Sasa this day, it was a special day because after picking the shoes, I just saw the bed is not made. So I knew the guy is up. So let me just go to the sitting room and welcome him and know about my, unaona, the hospitality ya mgeni wako mwenye hajailala kwako tena. Unanipata? Nimuulize, umelalaje huku kwetu? Unanipata? Na nikaenda sitting room nikapata driver wangu na cousin yangu.
Ukaingia sitting room.
Nikawapata hapo sitting room nikawauliza, kwani mliacha kijana aende na kuna kazi tunaenda kufanya? Wanisikia? The same same words. Jamaa kaniambia, my driver is the one who said, mi Fatxo nashuku kijana alienda asubuhi mapema sana. Na cousin yangu akarusha mdomo akasema, no, haizi kuwa alienda asubuhi mapema sana na mimi nimecheza gitaa hadi 8 nikingoja Fatxo. Unasikia?
Tupate habari, tutakaporudi hewani tutakuwa tunamalizia tujue kuliendaje, ilikuwaje, na pengine pia labda tupate fursa kuweza kuzungumza na mama ke Jeff.
That's okay. Haya. Sina shida hata.
Ushawahi mzungumzia?
Mamangu alipigia Samidoh akamuomba waturuhusu twende mazishi. Waturuhusu twende tujuane na familia, manake hiyo mambo hata iko imetokea online hiyo wakati. So mama kapigia Samidoh akamwambia, please, juu leo kifo inaonekana huku na kesho ni kwetu, na hawa watu walikuwa marafiki.
Kwa nini uombe ruhusa kwenda mazishi?
Sababu walini block, they, unaelewa, toka kwa police station, they were blocking me from seeing the family.
Na tayari bado haijakuwa kwa media. Okay.
Are you getting me?
Wewe mwenyewe baada ya haya yote ambayo yanaendelea, ushawahi chukua simu yako ukainua ukampigia mamake Jeff?
Hata sina namba ya Mama Jeff, but what I can say is, yeah,
Lakini kuipata ni rahisi, maanake ni kazi yake Samidoh.
Naam, yes, I know it's not going to be difficult, but what I can say is, Masawe, ile uchungu yenye nimepitishwa hawa watu, to them washa make decision, they have already made their mind that I killed their son.
Yeah, so getting the number will not be difficult. Kusema tu mama pole.
So believe me or not, Masawe, it's very hard for me. I wish, acha hiyo simu yenye unapiga, I wish ni zile show zenye zinafanyangwa inakuwa ni surprise, Mama Jeff akae hapa niongee na yeye na tuangaliane kwa macho, nimwambie kenye namwambia, nimwambie hadithi yangu, na aniangalie akiona namdanganya aseme ni sawa, basi mimi niliua mtoto wake. Lakini sijaipata hiyo chance na sijaipata hizo guts za kupigia, manake hii story ilienda sana, ilienda na ikaenda zaidi, ati inasemekana mimi nimeua mtoto wao. So imeacha kuonekana ile side nzuri ya nilitaka kusaidia mtoto wao kwa kumpatia kazi, sasa inaonekana mimi ni kama mimi ni muuaji. So kusema ukweli, sijaipata, hata mimi mwenyewe sijapata wakati wa kuheal niweze kumpigia Mama Jeff ndio tuweze kuzungumza.
Okay.
Manake saizi pia yeye bado najua yuko na machungu na makali yenye anajiambia na ama anafikiria mimi niliua mtoto wake.
Okay.
Yes.
Hizi ya mazungumzo yetu na DJ Fatxo ambaye Alikuwa muhusika mkuu katika mauaji ya Jeff Mwathi na ameweza tu kwa kifupi kuelezea story yake jinsi ambavyo mambo yalivyokwenda. Na kuna swali hapa msikilizaji anauliza, anasema ulikutana na mwili, okay? Alikuja akaona mwili hapo, yeye akaenda kulala, na hapo mwanzo alisema yeye ndiyo alienda kupeana report kwa police station, which I think you didn't say that.
Hapo ndo tunaelekea.
Okay, so kwa kifupi tu, kipindi hiki umeamka, umeenda kwa guest room,
Yes. Nikachukua viatu, nikarudi,
aumuoni mgeni wako, ukarudi sitting room, ukauliza kazini yako na dereva ako wapi Jeff?
yes. Yes.
Yeah?
Mmoja anasema huenda alienda asubuhi mapema, mwingine anajibu mimi nilikuwa nacheza gitaa hadi saa 2 nikingoja Fatxo. So nikiona wanabishana nauliza hivyo mnamaanisha? Naangalia nyuma, sababu ukitaka kujua kama mgeni kwako ameenda unaangalia viatu. Naangalia naona viatu za blue, na Jeff alikuwa amevaa viatu za blue. Sasa hii ndio wakati yenye ina as a human being akili yako lazima itarelate vitu kidogo. Unaangalia unaona sandals ziko hapo zote, nauliza alitoka na nini, naona viatu zake, funguo iko pale pale, meaning mlango imefungwa. So already kani click kwa akili yangu, huenda kenye nilipata asubuhi inaweza kuwa ni Jeff.
I'm a journalist. Na kitu kikifanyika kwanza, kuna kitu kinaitwa third eye.
Yes, please. Yes.
Yeah? So if I entered today in my apartment nakutana na mwili chini, I will not go up and sleep.
Yes. Yes.
I will be there finding out huyu ni nani. You know, just, in fact, hata si kuwa journalist, any human being, first thing you want to know ni nani, ni nini, kuliendaje.
Yes. Let me cut you short by telling you, yeah, if that is how you're going to argue this one out, yeah, I didn't find anyone there.
Yes. No, I'm just
I am not the only person who lives there.
nazungumza kuhusu ule mwili ulioona wakati ulikuja asubuhi ukienda kulala kwako kwa, yeah.
Yes. Yes. Wakati niliingia kwa gate nikaandika jina yangu pale, nataka kukwambia niliandika nikiwa either mtu wa 30 something. The list was so big. Meaning kila mtu kwa hawa wote alikuwa na time yake ya kwenda wapi? Pale kuona mwili. Kweli.
Mbona hukutaka kuangalia huu mwili ulikuwa ni wa nani?
Manake mimi ni muoga. Kenye ninaona, naona nyama zimetapakaa. It's the first time I've seen that in my life. I am not a person who can stand seeing a dead body, hata yenye ijaumia. Sasa hapa nimeona kitu, naona nywele, naona nyama zimetapakaa za white hapo. Kisha nikienda pale, si ati sikuangalia, like I told you. I looked at it but naangalia kwa uoga sana.
Kwa uoga. Okay.
Yes.
So at this point, ilisemekana pia katika mitandao ya kijamii kwamba uliweza kwenda kuripoti kuna mtu amemiss.
The reason I went, I didn't go to report a missing person.
Was that the case?
Whoever went to report a missing person is the police station itself. Juu unaona hata soja yeye mwenyewe anasema ati mtu ametoka toka 12th floor. Unanipata? Ilhali huyu mtu ametoka 10th floor. So this is a missing person already. Kenya wao waliandika kule, waliandika missing person. Sasa mimi ndiye huyu, wakati nimeamka hiyo story penye tumefika, nikiangalia nikiona viatu nimeziona, niliingia kwa hiyo bedroom kuangalia tena, nikaingia sasa. After nimeingia kwa bedroom na napata dirisha, kumbe dirisha the sheer imevutwa pamoja na curtain mwisho kabisa.
Jeff yuko.
Then the window is opened. Mi nafungua hadi wardrobes kuangalia, naingia hadi chini ya kitanda kuangalia, kisha nakanyanga juu ya kitanda, naingiza kichwa hapo hapo ndani juu, nashangaa, you mean mwanya inaweza toshea mtu? Naingiza kichwa naangalia chini. Sasa naanza kujiuliza, huenda pale ndo penye nilipata mtu. Hizo ni vitu zenye mtu binadamu unafikiria. Nilikuwa najiambia huenda ni pale, but deep down my heart and mind nasema
Was that space enough kwa mtu kupenya?
it is.
It is.
Actually, after tulienda na tukaandikisha statement na kila kitu, the DCIO pamoja na the deputy OCPD na Jeff's family including Samidoh himself walikuja kwa nyumba hapo kuona ama hiyo space inaweza toshea mtu. The DCIO told Samidoh, akamwambia juu wewe mnatoshana, hata huyo kijana alikuwa mkonde hata kushinda Samidoh. So akamwambia juu ni wa familia yenyu na wewe ni mkonde kwenyu, alimjokia kwenyu hamuna nyama. Are you getting me? Toa hiyo jacket tuone ama utatoshea. Samidoh aliingia, niliona ameweka mkono hivi, akaingiza kichwa, kisha akafika hapa, akatoka, akasema mbele ya familia yake, enyewe hapa mtu ataenda, mtu atatoshea.
Kulingana na Chief Government Pathologist Oduor, anasema kwamba first autopsy inasemekana kwamba Mwathi died of very severe injuries to the head, neck and limbs which needed to be investigated.
Yes. Yes. Yes.
Alafu kukuwa na second finding, exactly the same.
Yes.
Yeah. Kulikuwa na madai maybe he was actually sexually molested.
There was something called toxicology that was done. I think kwa hizi zingine zote zenye hata watu wanaweza sema mmetapeli, hamwezi, there is no way unaweza Tulienda tukachukuliwa swabs zetu. Remember after Johansen wali exhume mwili, walichukua swabs za kijana pia. Sasa tulichukuliwa zetu. Hiyo in the lab ya DCI ni very sensitive, manake unaweza sema unataka specimen zako upatiwe uzipeleke nje ya Kenya kwa nchi ingine zifanyiwe hiyo yote, hiyo lab process yote na zilete results kama huamini hii branch. Sasa haikuonyeshana kitu yote kama hiyo.
Okay. Safi. I have a surprise for you.
Yes, please.
Hello mami.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Mi naitwa Masawe. Unakumbuka nikijaribu kukutafuta kipindi cha nyuma?
Yeah.
Masawe kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Okay, umeshindaje?
Niko salama.
Unaendeleaje mam?
Naendelea vizuri.
So hivi majuzi iliweza kuripotiwa kwamba hakuna DJ Fatxo ambaye alikuwa amedaiwa kuwa miongoni mwa washukiwa katika mauaji ya mtoto wako, kusema kwamba hana kesi ya kujibu.
Yeye ndiye aliandika hivyo ati wamesema hivyo, ODPP amesema. Hatujasikia ataenda kotini.
Ehe. Yaani iliweza kufutiliwa mbali na DPP.
Sasa hatuna uhakika juu hatujasikia yeye akiongea, but sasa yeye alisema hivyo, labda yeye anajua venye anasema, kuna watu labda wamemwambia.
Unahisi vipi mami? Roho yako inakuambiaje? Nikikupatia leo nafasi tu ya kuweza kumzungumzia, manake yuko hapa, unaweza kusemaje?
Sasa mimi kenye naweza sema, hiyo kitendo walitenda ni kitendo mbaya sana, na Mungu atakuja kuwalipishia.
Ndio mama.
Kuonyeshana kwa hii nchi mnyonge hana haki. Mnyonge hana haki kabisa. Juu hiyo ni kitu inaonekana wazi kabisa. Mtoto alienda na yeye, na kama ilikuwa ajitoe uhai angejitolea kwao. Alafu mimi hata kitu nasikia vibaya sana, kwa nini wanafunika hii kesi venye inaonekana tu direct ni kufunika?
Ndio mama.
Juu tukiangalia vizuri, huyu mwanaume alikuwa kwa nyumba akatoka na wasichana. Kuna wanaume walibaki kwa ile nyumba.
Ndio.
Tuseme huyu mwanaume hakuwa kwa nyumba, venye alitoka akaenda, kwa nini wenye walibaki kwa nyumba hawangeenda wapeane ripoti kila kitu venye kulienda mpaka ifike hapa kwenye ilifika?
Ndio. Ndio.
Hiyo ni kumaanisha hiyo mpango yenyewe ilikuwa ya huyo Njuguna DJ, ndiye alikuwa amepanga hiyo mpango. Juu kama sio yeye, sio venye angefunika hao wenye walibaki kwa nyumba, hata yeye ange make sure wamechukuliwa hatua.
Ushawahi mzungumzia moja kwa moja mami?
Yeye alikuwa amepanga hiyo plan.
Mami, ushawahi mzungumzia hivi kwa simu ukazungumza?
Siwezi mzungumzia, hata sina kitu ya kuongelelea na yeye. Mtu atawaje mtoto wako alafu muongee, mzungumze kuhusu nini na hawezi mkufua.
Unaamini kwamba ni muhusika mkuu katika mauaji ya mtoto wako eh?
Wacha nikwambie, aliita mtoto wangu kwa nyumba, akamuita akaenda na yeye, niko na video, niko na audio, niko na kila kitu, yaani ushahidi yenye inaonekana kabisa kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ndio mama.
Mimi kitu nataka kuambia hii government, kama watanisikia, wawache kututumia vibaya. Mtu akifanya makosa ahukumiwe. Hiyo ni vibaya sana. Aliita mtoto wangu kutoka kwa nyumba akaenda na yeye. Mtoto wangu mimi nampigia simu namwambia aenda nyumbani. Huyo DJ anasema atampeleka nyumbani, atamdrop. So alikuwa amempangia, na hakuna kitu nitafanyia nikose kusema ni yeye. Huyo Njuguna ni muuaji na aliua mtoto wangu. Juu kama sio yeye angejitokeza na aseme mwenye alimuua na aseme chenye kilifanya wamuue.
Okay. Nimekusikia mama Jeff.
Alafu nyumba ilikuwa yake. Kwa nini hata government hiyo nyumba ingekuwa crime scene, haikuwa na crime scene?
Okay. Unampatia ujumbe gani sasa hivi? Unamwambia nini mama? Nikikupatia nafasi ya kuweza kumpatia ujumbe leo hii.
Mimi hata sina ujumbe naweza mpatia, naweza mwambia hiyo kitu, hata yeye pia anafaa kupitia kitu kama hiyo. Alifanya vibaya sana kuua mtoto wa mtu tu hadharani, na government inamfunika kitu inaonekana mpaka mtoto wa class nursery anaona hiyo kitu. Ati wanasema ati media waliingilia. So mtu anafaa kulinda haki yake kwa hii nchi juu ya social media. Wangefunga media, but hawangechukua hatua ati juu ya media.
Waseme mtoto wangu hatapata haki yake. Hata wao wote nawaombea huyu mtoto wangu aishi kuwasumbua na auwe hata watoto wao wote wakufe wazikwe.
Nimekusikia mama. Pole sana.
Hii nakwambia hata pole haitaiponyesha. Hii inakuanga uchungu sana. Kitu ingefanya kuja yenye tungepata hiyo kuroja ndio ingefanya tuheal. Yaani kama tutakuja kuheal very soon, hatuwezi. Inaumanga sana.
Unaona haki kutendeka?
Haki haikutendeka, haki haikutendeka kitu hata kidogo, hata haikujaribu kutendeka ikakosa njia, haikujaribu hata kutendeka. Juu kitu ya kwanza hiyo nyumba ingekuwa crime of scene. Kitu ya pili, hao watu wote wangeshikwa waende waandikishe statement, wahojiwe, uchunguzi ukikosa, at least tuonaga walishikwa ni mwelekeo ilikosa kukakuwa ilienda venye ilienda. But
Unamsikia anasema kwanza, by the way, can you access your house? Unaweza ku manake niliona I think Friday ulijaribu kwenda nyumbani.
I've been there all the time.
Una bado unaishi katika nyumba hii?
Siishi, but ni naingianga nikitaka.
Okay.
But I want to say something, yeah? It's okay.
Tukimalizia tafadhali.
Like I told you, wow, they already have an assumption. They already have made up their mind that I might be the one who killed their son.
Mbona unalia?
I feel so bad. Ukisikia venye huyu mama anaongea, si nashangaa kama humanity itairudi. In this way, sikatai.
Ni mtoto wake? DJ Fatxo, una watoto?
But pia sina mtoto.
Una watoto? Okay.
But pia ningetaka uangalie hivi. Mbona yeye haoni ile saidia? Mimi nilitaka kumsaidia mtoto wake. Si yeye anaona ati mimi niliua mtoto wake, ilhali sikumuua. Na nikuulize, ukataka kumuua mtu Masawe, utampeleka kwa nyumba yako? Utaenda na yeye kwa nyumba yako aje ukamuulie huko? Kwani I am a brand, I have a brand na najua kuprotect brand yangu. Aje na tena penye huyu kijana alitokea, nyumba yangu iko na balcony moja kubwa sana yenye imeface Safari Park kwa msitu. Mtu angetaka kuua huyo kijana, angemtupa kwa penye hataanguka kwa parking, ama angemtupa huku kwenye kuna msitu. Tena nikuulize ya mwisho, hapa penye anasema investigation haikufanywa venye inafaa. So they are trying to say that mimi nimepeana pesa mingi sana kwa serikali. Kwani niko na pesa ngapi, Masawe? Mimi mtu anaishi rentals, apartment, two bedroom, ningekuwa na pesa ya kupea hawa watu, in fact ningekuwa naishi kwangu. The only big thing najivunia toka nianze kuimba, naweza sema nimejengea mamangu. Mimi naweza sema naishi maisha kwa brand ni kuuza uoga, unajua hivyo. Naweza sema niko na lifestyle yenye ya kutishia. Unapata hata gari, hata nikinunua gari yangu, for instance hiyo Mercedes ilileta shida sana. Wengine wanasema nimebaiwa na Sabina Chege, mara hii time naona wengine wanasema ati nimebaiwa na Alex wa Jamii. Yet hiyo gari nimenunua Kasoko, and thank you Kasoko, juu nikwambie kitu, ni sijawalipa, nimebakisha kuwalipa about 1 million yenye sijawalipa. Sasa nikuulize swali, uliona juzi Pastor Ezekiel akishikwa kweli, na yeye unamuonanga na the who's and who's kwa hii serikali. Mimi hata Gachagua mwenyewe ama rais mwenyewe William Ruto, hakuna mtu yote mwenye mimi tunajuana. Pastor Ezekiel anajuana na wao, yet yeye alishikwa. Kwani mimi niko na nguvu imepita hao watu wote?
DJ Fatxo, uko na you said you're the only child, eh?
Yes. Yes.
Kama mama na mimi ni mzazi,
Yes. Yes.
would you expect Mama Jeff to react differently? Hususan kama haki haijaweza kutendeka na haijaweza kubainika kwamba exactly what happened to the son.
Haijatendeka. Hapa kuna kitu.
Isn't this a normal reaction from a parent?
Hapa it is, but listen, hapa kuna haki mara mbili.
Yes.
Am I not a Kenyan also mwenye ana deserve kupata haki yake? How would you feel? You said you are a mother. How would it feel when your son or your daughter is accused of kitu yenye hajafanya na kwanza inaambiwa ameua? I could tell you my mother was in, I wish you even took your time also to call my mother and also listen of the same. Nimekaa na mamangu for 2 months Nairobi. Yeye alikuwa anashinda amejifunga leso hapa juu ya ile uchungu yenye anasikia huku. I can show you pictures and photos. Nilikuwa napiga mamangu akiwa chini kwa floor kila wakati ameishwa na nguvu, akiomba all along because yeye anasikia vibaya mtoto wake anaekelewa kitu yenye hajafanya.
Maneno yako mwisho tukimalizia.
Mimi nitasema, what I'll say is I would want them, au wenye washadanganywa na hawa watu, our bloggers wenye wamedanganyana na hadithi zangu zote, I would want hiyo they clear their mind. Justice ilipatikana.
Whatever ilitokea, hiyo ndio justice. Manake mimi siwezi, I am not that rich kununua system yote kutoka kwa Kithure Kindiki, watu hata sijui homicide department, sijui pathologist, sijui Johansen Oduor, au watu wote ningewezaje?
Nikurudishe nyuma, unasema first, your house is not a crime scene.
Yes. Yes.
Na by you, you know you're innocent.
Yes.
Mbona uishi hapo?
Mbona siishi hapo?
Yeah, umesema unaendaga unachukua vitu unaenda. Mbona usiishi kwa hii nyumba?
Manake, let me tell you something.
Yeah.
Kulingana na mila zetu sisi wa Kikuyu, niseme kuna kitu inaitwa, nitaisema kwa Kikuyu ili Wakikuyu wenye watasikia wanaweza translate juu mimi sijui na Kiswahili. Gwĩ kĩrumi, thahu na mũgiro.
Meaning?
Kuna curse. Thahu ni kama venye mtu akikufia mahali fulani, ukiendelea kukaa hapo inamaanisha hiyo nyumba imepata spirit zingine. Wanipata? So one of the things zenye naweza kuambia ni ati hata nguvu yangu ya kukaa pale siwezi pata.
Mbona usihame?
Nitahama, manake DCI walikuwa wamekataa nihame.
Okay.
Walikuwa wamesema wamalize uchunguzi na kila kitu. Hivyo nitahama. Lakini sasa ni wakati wenye unafaa.
Okay.
Singeweza kuhama hapo awali, manake walikuwa wamesema nisiondoke.
Okay.
Yes.
DJ Fatxo, asante sana kwa muda wako siku ya leo.
Nashukuru.
Na yeah, that's all I can say. Thank you for your time today.
Thank you for having me.